Hajasoma mambo ya Dar es Salaam tu, hata huku pia mabiriani hapo, kiazi yai huko kwetu. Sasa sijajua kwenu nyinyi viazi vyake mnaweka viazi mbatata au viazi mviringo. Najua nyinyi watu wa Dar es Salaam. Sisi kwetu mambo mazuri kabisa. Kama unavyoona kaskazini murwa kabisa. Ni wiki tena NBC inaendelea Jumamosi hii na Jumapili, michezo miwili.
Unacheza na nani vile?
Mimi hata sijui watu sijui wanaitwa timu gani wale. Watu wa Dar es Salaam nimesikia sikia, lakini tukikutana naye uwanjani baada ya dakika 90 kitakachomkuta ndo tukimjua kama tumecheza na mtu gani. Lakini kwetu sisi tunaenda kucheza naye Jumapili. Hatujajua mpaka leo timu yenyewe inaitwa timu gani. Baki nasikia timu yao ni ya kuungaunga tu. Wamekutana kama vifurushi vya chuo, mavifurushi vyenu vya chuo mnahitaji wanafunzi. Sasa ndo wale vifurushi vya chuo kuja kukutana na wanaume wa shoka. Polisi Tanzania dhidi ya watoto wa chuo wa kuungaunga kwenye vifurushi vyao.
Biriani la Dar linapatikana hata hapa kaskazini Arusha. Unaenda kukutana wanaume wa Dar, vijana kutoka Kinondoni, KMC, wako madhubuti kwelikweli. Wote mmepoteza michezo yenu ya ufunguzi wa ligi kuu. Pengine mikakati ikoje kwa namna ambavyo unakitazama kikosi kwenda kuwakabili KMC?
Haitakuwa mechi nyepesi kwa maana kwamba mechi ya mwisho walitufunga, tena walitufunga kwa kutubahatisha. Walitubahatisha pale kwao katika msimu uliopita, ndio ikawa kwa mara ya kwanza wanatufunga, na wakaenda wakafanya mpaka sherehe na wakachinja mbuzi, kuku, wakala sana bata kwamba wamemfunga mwanaume wa shoka Shababi ambaye alikuwa hawajaweza kumfunga katika michezo 6, wameshinda moja, wamefungwa michezo 5. Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo sisi ni bora tulikuwa kuliko wao. Lakini tunakutana nao tena kwa mara nyingine. Msimu ulioisha tulifungua msimu na KMC katika uwanja ule Barclays pale Karatu, tukawaadhibu goli 2-0. Lakini msimu huu tumefungwa na Young Africans, mechi ya pili na kuja tunacheza na KMC. Tunawaheshimu sana, wana mwalimu waliokuwa bora, wana vijana wengine mpita kwetu ni vijana bora, lakini dakika 90 hizi tunazoenda kucheza na KMC ni dakika 90 ambazo sisi tuna uhitaji mkubwa mno alama tatu. Tulianza vizuri kama unavyokuambia msimu uliopita kwa kushinda mechi zote mbili nyumbani. Lakini msimu huu mechi ya kwanza nyumbani tumedondosha alama tatu dhidi ya Young Africans. Kwa mechi hii inayokuja Jumapili, panyeshe, liwe mvua, iwe jua, tunataka alama tatu za KMC. Kwa nini tunataka alama tatu za KMC? Ili kurudisha matumaini ya mashabiki wetu wa kaskazini kwamba tuna uwezo wa kusogea pale tunapohitaji. Japokuwa bado changamoto tulionayo ni moja tu kubwa, bado tuna idadi kubwa sana ya majeruhi katika kikosi chetu. Tuna takriban wachezaji 7 ambao bado ni majeruhi. Kwa hiyo hawataweza kuwa kikosi, sehemu ya kikosi katika mchezo huu. Lakini wale waliobakia tuko kwenda kutumika, mwalimu wao atakuona kwamba wanafaa kutumika katika mchezo huu dhidi ya KMC, na imani tutakwenda kutupa furaha. Ni siku ambayo mashabiki wetu wajiandae, hatutofungwa mchezo huu.
Tumemwona kocha leo kwenye mazoezi, tumtegemea kwenye mchezo pia.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kawa ni sehemu ya benchi katika mchezo huu, kwa maana kwamba tunaendelea kupambana mpaka muda huu. Nadhani vibali sasa vimetoka vya kumruhusu kufanya kazi hapa nchini. Kwa hiyo vibali vikimruhusu kufanya kazi atakuwa ni sehemu ya benchi hapo chini. Kwa tunaamini itakuwa hivyo. Kwa tutegemee kama mwalimu wetu atakuwa pale atakuwa hapa chini, hatuweza kupoteza mchezo kirahisi. Ni mwalimu ambaye ni mwalimu mbobezi, mwalimu ambaye ana mbinu, mwalimu ambaye anaujua mpira vizuri. Kwa hatutakuwa na hofu yoyote mwalimu wetu anapokuwa yuko hapa chini. Badala ya maelekezo anakuja kwa njia ya simu, sasa maelekezo atakuwa anakuja kwa njia moja kwa moja mwenyewe akiwepo. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa anakaa labda anawapigia mkenda labda vyumbani au vipi, bwana fanyeni 1 2 3 hivyo, anaweza kumtuma mtu bwana kafanyeni 1 2 3, umeona anawaambia hivyo akiwa anatazama mpira pembezoni alipokuwa amekaa. Lakini kwa mechi ya Jumapili tunaamini kabisa tunahitaji alama tatu chini ya mwalimu wetu Jocelyn Sharif.
Naam, na unaziona hakika alama tatu mbele ya KMC hawa ambao nao wana hasira kweli kweli, na ikumbuke kwamba Polisi Tanzania mna wachezaji wa kigeni halikadhalika kama ilivyo kwa KMC. Pengine tutaweza kushuhudia wakiwepo wote uwanjani kuweza kuanza mchezo wao dhidi ya KMC.
Itategemea kama na kwamba kama vibali vyao kama nilivyokuambia leo vitaweza kuwa vimetoka, basi watakuwa ni sehemu ya kikosi chetu. Lakini vikishindikana, wale waliocheza na Young Africans na wengine ambao hawakupata nafasi ya kucheza watatumika. Tuna wachezaji wengi tulisajili 27, huko katika wachezaji 27 wakikosekana 12, 15 wanaobaki ukichanganya na under 20 ambao tuko nao 4, wanakwenda kutengeneza muunganiko wa timu. Kwa hiyo ndio maana unaona tumekuja na under 20 wetu 4, ukichanganya na wale ambao walikuwa na injury na hao ambao vibali vyao vimechelewa kutoka, tuna muunganiko ambao unaweza kuleta tija. Kama tulivyocheza kikosi chetu na Young Africans, tunaweza kaongeza wachache kama itatokea kuongeza. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hakuna mechi kwetu, nikwambie sasa ukweli, hakuna mechi ambayo hata tukikaga kambini ambayo huwa haituumizi kichwa katika ligi. Mechi tuna ligi na timu 16. Ligi ya timu 16. Katika hizi timu 16 Sisi ndo 16 maana yake. Tunacheza na timu 15. Katika mechi 15 wanazozicheza, mechi pekee ambayo huwa haituumizi kichwa, tunaweza hata tusifanye mazoezi mwezi mzima, twende tukacheza na hatunaga pressure, ni kucheza na KMC. And timu pekee ambayo huwa haituumizi kichwa, hatuwafikiriaje vichwani mwetu ni KMC. Hatujai kuwafikia kwenye vichwa vyetu hata siku moja. Tunachukulia ni kama vile yani timu yani tuseme yani ni Shikamo Jazz wanaokotana walikucheza nini wanaita bonanza wale. So vijana wanapokuwa maveterani, mnapocheza na maveterani mnakutana, mnaweza kaambia bwana njoo wewe utadaka wewe hivi wewe hivi wewe hivi, si ndio? Hatunaga pressure nao. Na ndio maana hata walipotubahatisha kipindi kile walifurahi sana. Unajua siku zote kwamba maskini akipata mnajua wenyewe mtamalizia. Kwa hiyo ndo wale sasa. Wale maskini akipata mtamalizia wenyewe, ndio walikuwa wao katika mechi waliotufunga. Lakini mechi hii patachimbika. Alama tatu hawachukui. Panyeshe, pavuje, pafenyeje, tutawafunga sio chini ya goli 5 kwenda juu.
KMC kupitia afisa habari wake Christina Mwagala wanasema wao wamefanya usajili wa VVIP, very very important person. Nyie kwa upande wenu Polisi Tanzania mmefanya usajili wa aina gani? Mnaweza ukaupa jina gani?
Yeye kaupa wa kwake. Utajua kama wa nini sijui walichokisema yeye. Kwa kama kaupa huo tunamheshimu kwa maneno yake alivyoupa usajili wao ukoje. Lakini sajili bora unaona uwanjani. Baada ya dakika 90 unaona nani alikuwa bora. Kwa maana kwamba sisi wengi huwa tuongeaje maneno yetu, tulifanya usajili wetu wa kimya kimya, wa siri kubwa sana. Hata ukiangalia kwamba mkeka wetu moja kutoka dakika za mwisho kwa maana nikaingia nikatoka katika kikosi chetu. Na hii ni kutokana kwamba hatukutaka kupata pressure nje wakati tunaenda kusajili. Lakini mwisho wa siku tumeanza mechi moja na wanaume wenzetu. Matokeo umeyaona, mechi ilikuwa ya kiume. Sasa tunaenda kucheza na kama ni wanafunzi basi wale baby class tunaenda kucheza nao. Sisi tuko university, wao wako baby class. Sasa utajua mwenyewe baby class hapo anaenda kucheza na mtu ambaye yuko university, nani bora? Kwa wao hatupi shida. Wao kama usajili sio nini nini, sisi ni watu wa chuo tunaenda kucheza na vitoto vya kindagate. Kindagate wale kabisa wale chini. Sasa unaona wa chini anaweza akashindana katika nini? Katika maadili ya kielimu wanaweza kushindana watu wawili, wanaweza kutoka vitu tofauti. Kwa sisi tuna wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao kwenye usajili wetu sisi wanaweza kucheza timu yoyote. Na mfano kama wanaweza kucheza timu yoyote ni mechi iliyopita. Imeonyesha kwamba tuna kikosi cha aina gani. Sio kikosi cha kubeza tu, ni kikosi ambacho kimeweza kuwakabili watu ambao wana wachezaji bora katika ligi yetu kutoka mataifa mbalimbali, ambao wana uzoefu na ligi yetu, ambao sio kikosi cha kubeza, kiliamua matokeo mwishoni dakika za lala salama. Uzoefu wao ndio unaenda kuamua matokeo yetu ya mechi iliyopita. Lakini tunakwenda kucheza na vifaranga vya kuku hivi, hatuwezi kupata shida. Sisi ni majogoo. Jogoo alichagua pili wike. Kwa mtetea na vifaranga wake siku zote hawezi kukupa tabu. Kwa sababu tunajua kabisa tunaenda kucheza mechi na vifaranga. Ndio maana nakwambia kabisa huwa hatuwafikirii katika maisha yetu tunapoenda kucheza na KMC.
Polisi Tanzania na maandalizi yake, unaiona ikienda kuianza ligi na kumaliza kwenye nafasi zipi hasa?
Yaani kuanzia ya kwanza, ya pili, mwisho 5. Ndio malengo ya msimu huu. Tumekosa 4, 5. Hataki kushuka zaidi ya hapo. Kama tulivyo kawaida yetu. Sisi hatujaja hapa kwenye ligi hii kuja kuwasindikiza wengine. Tumekuja kuburudisha watu na kumaliza katika nafasi za juu msimu huu. Msimu huu ni msimu ambao tunaamini kabisa tuna uwezo, tuna mwalimu bora, tuna kikosi bora. Kwa hatuishi kwa pressure kama tuishi nayo msimu uliopita. Msimu uliopita tuishi kidogo kwa pressure, wakati ambao watu wawili wakiongoza ligi ya nchi hii ilikuwa ni wawili tu, Young Africans na Polisi Tanzania. Kwa baadaye tukaja tukapotea, tukarudi katika hali ngumu sana ya tia maji tia maji, mwisho wa siku tukabaki ligi kuu ya NBC. Kwa baada ya kubaki tu ligi kuu ya NBC, mpango mkakati ni kuona kwamba msimu huu tunaenda sokoni kutafuta watu ambao watakuja kuisaidia timu, na ndio maana sera club ilibadilika. Tukaanza kusajili foreigners, na baada ya hapo tukabadilisha na sera club vile kwa mwalimu, tukaweka mwalimu pia wa kigeni. Mwisho wa siku unaona kwamba sasa Polisi Tanzania na muunganiko wa wageni na wazawa ambao wanakuja kuongeza nguvu ya kutafuta mafanikio katika msimu wa 22 23 wa ligi kuu ya NBC na makombe ya shirikisho la Azam.